Hello people, Ronnie Nyombinyo aka Kanto Dede, tukiendeleza kusawazisha vitu vya TWM. Bana, leo bwana nimekujia na mtu mpya sana kwako. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba ni mtu special sana kwa watu wengine ambao wanavuma sana sasa hivi, na tujue kwamba mtu huyu ambao unamuona hapo mbele zako nimekuletea yeye kwenye uwanja huu wa TWM. Ana nafasi kubwa kwa watu ambao wanamtambua na pia ana nafasi kubwa kwa waimbaji zaidi sana, na licha ya kwamba hatujawahi kuona kazi zake, lakini tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wanamuongelea sana sana tu, wasanii ambao wamepata jina sasa hivi na watu ambao wa mtaani tu wanamtaja sana jina lake. Kwanza kabisa tutamfahamu anatokea wapi na pia anafanya kazi gani na anajishughulisha na nini zaidi sana. Za saizi kaka mkubwa, mambo ni sawa?
Salama. Ndio,
Mwenyezi Mungu ana bless sana eti.
kweli kabisa. Mungu ana bless.
Asante. Kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza niseme asante kwa kukutana kwa siku ya leo, na pia niseme asante kwa kukubali wito wetu kwa kuja kwenye ofisi yetu.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina unaitwa nani kwa wale ambao wakujua?
So kwa majina mimi naitwa Heri Ndume.
Ndio.
So ni mkazi wa hapa Kigoma.
Ndio.
Najishughulisha na kazi ya uimbaji na zingine shughuli mbalimbali tu kuingiza kipato, lakini watu wengi wanapenda kuniita Bradoshi.
Bradoshi.
Yeah.
Kwa hiyo Bradoshi ndio jina lako la kazi?
So hilo jina ni fumbo na sijawahi kulifungua, lakini one day ninaweza nikalizungumzia zaidi.
Na pia hivyo hivyo kwanza hapo hapo kwenye Bradoshi. Bradoshi kwanza ni lugha gani? Naona kama Bradoshi kama Kipakistani.
Yeah. Sio Kipakistani wala sio Kichina wala Kifilipino.
Ndio. Ndio.
So kama jinsi nilivyosema, nitaifungua siku moja tu.
Siku moja.
Yeah, na mtu atakuwa anaelewa ni lugha gani na kwa nini hilo jina lipo. Yeah.
Asante sana. Na pia tungetaka kujua kwanza maisha yako wewe yapo vipi kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona kwenye mitandao ya kijamii unaongeleka sana na vijana. Tofauti kwanza na mitandao ya kijamii, maisha yako kwanza yapo vipi kimziki na pia kiukawaida?
So naweza nikasema kwamba katika maisha yangu ya ukawaida
Ndio.
mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu, na naweza nikasema kwamba mimi siimbi kwa sababu ya kumfurahisha mtu au kumtia mtu moyo, lakini ninaimba kama moja ya wito na huduma ambayo Mungu amenipa niifanye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo furaha yangu mimi ni pale kwanza nimeelewa ninaimba kwa sababu ni wito na huduma ambayo Mungu amenipa. So lakini pia ni moja wapo ya kutaka kuona mtu amefarijika pale alipokata tamaa, mtu ambaye alikuwa ni muovu ametoka katika hizo njia mbaya na kuingia katika njia iliyokuwa sahihi na kumfuata Kristo. Ya, hiyo ni moja ya maisha ambayo ninapenda kuyaishi katika ukawaida.
Asante. Ya, inashangaza sana wewe bado kijana afu unaanza kuongelea mambo ya Mungu, yaani kitu kipya sana kwa vijana wa sasa hivi na ni kitu sio cha kawaida. Labda tuambie, kabla hujaokoka ulikuwa nani hapo awali?
So ni historia ndefu. Kabla mimi sijaokoka, nilikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha tu na masuala haya ambayo tunayaita kwa lugha nyepesi masuala ya kidunia.
Ndio.
Oh, lakini nitapata muda nitayaongelea zaidi sana kiundani.
Ndio, ndio.
So lakini pia kwa umri wangu kuongelea habari za Mungu, so mimi sio wa kwanza, ni wengi sana, na sio tu kwa kizazi hichi au kizazi cha 1000 huko, hapana.
Ndio. Asante.
Lakini hata kwenye Biblia tunaona mtu ambaye ni Yeremia. Ukisoma Ile Yeremia 1:5 pale.
Mhm.
Mungu anamwambia kwamba kabla hujazaliwa nalikujua, nalikutakasa.
Mm.
Unaona, anamwambia kwamba nalikufanya kuwa nabii wa mataifa, lakini akasema mimi bado ni mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuja kuonekana kwamba Mungu anapokuwa anaweka kitu ndani yako, huwa angalii umri wako.
Mhm. Ndio.
Lengo lake ni kutaka kuona unafanya kile alichokupa.
Mhm. Aha. Asante, naona hapo unaongea maneno makubwa sana, yaani maneno ya kimungu afu maneno makubwa sana. Na tofauti na hayo, na ulisema kwamba hapo awali ulikuwa mtu mwingine kabisa tofauti sana, na pia vile vile ulikuwa mtu wa kidunia, unajishughulisha na mambo ya kidunia sana.
Ndio.
Okay, ulituambia utaongelea siku nyingine, sio leo.
Ndio, ndio. Sio leo.
Kwa nini sio leo sasa?
So kwa sababu leo imejibeba kwenye kitu kingine.
Uh-huh. Oh, okay, asante.
Yeah.
Twende moja kwa moja kwenye game ya sasa hivi. Wasanii wengi sana wanaongelea jina lako sana. Twende kwanza kwa mfano, msanii Godfrey aliongea kwamba wewe ndo mwalimu wake ambaye ulimfundisha kila kitu kuimba, yani wewe ndo ulimtoa chini, na sio Godfrey tu peke yake, na vijana tofauti tofauti, kwa mfano Vibration Music, wote wawili wale majamaa pia nao wanasemekana kwamba nao pia wewe ndo umewaleta kwenye game. Na pia kuna skendo ambao kuna msanii mwingine hapa anaitwa John, sijui kama unampata huyo kijana fulani hivi, naye pia anasema kwamba wewe ndo umemleta. Sasa hii kitu vipi? Hatujawahi kuona kazi zako. Sasa iweje mtu mkubwa namna hii au anajificha sana kwa watu?
Okay. Sawa.
Ndio,
Naweza nikasema kwamba sijawa na uwezo
ndio,
wa kufanya kazi yangu
ndio.
ya kwamba nikaingia studio nikarekodi na nikafungua channel nikapost nyimbo nikasema huu ni wa kwangu.
Mhm. Ndio. Mm.
Lakini kitu cha kwanza ambacho nilikuwa na uwiwa nacho ndani yangu ni kwamba kwa nini hichi ndicho nacho nisikitoe kwa wengine?
Mm.
Na ndipo nilianza kupata mawazo. Ilikuwa 2020 ya ikawa nimepata mawazo, nikaanzisha darasa la muziki, kaanza kufundisha watu muziki.
2020. Ndio, ndio. Mhm.
Na kipindi hicho najua Godfrey alikuwa bado yuko kwenye masuala ya nyimbo za kidunia, lakini mara nyingi nilikuwa namuita na kumwelekeza baadhi.
Mm. Mm.
Nilivyotoka nikawa nimeenda Burundi kwenye masuala ya uimbaji,
Ndio,
so tulianza kuwasiliana naye, na niliporudi tena nikawa tena nimeanza tena darasa lingine.
ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba watu wanaweza wakajiuliza, mbona huyu jamaa amesema hapo kwamba ni mtumishi wa Mungu, alafu tena tunasikia Vibration, sijui tunasikia Only Blood, tunasikia nani.
Mm. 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 Mm.
So naweza nikasema kwamba mimi sikuanza kuwafundisha kina Vibration.
Ndio,
Walianza kufundishwa na mwanafunzi wangu mimi.
ndio.
Kwa kipindi ambacho mwanafunzi wangu alisafiri,
Nani huyo?
anaitwa Sanjel, ndio alisafiri ya au Rafael.
Sanjal. Ndio, ndio.
Sanjel jina lake la utani la alafu Rafael ndo jina lake la huduma.
Mm.
Kwa aliposafiri akawa amewaambia kwamba mwalimu wangu yuko hapa, anaweza kusaidia. Kwa wako wanakuja shuleni, wanasoma na wanaenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikuwahi kujua kwamba watu wamekuja kwa lengo la kufanya hivi afu waende kwenye njia zao, wala sikuwahi kujua.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo Mungu alivyosaidia waliendelea, lakini mwisho wa siku tukaja kuona ndio hivyo jinsi wameshakuwa sasa hivi na wengine wameshakuwa sasa hivi jinsi walivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kweli mimi ni mwalimu wao, nimewafundisha, nimewaelekeza vingi,
Mhm. Mm.
lakini haikuwa kwa ajili ya kile wanachokifanya, ilikuwa kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba walikuja na malengo yao ya siri kufanya hivyo.
Mm.
Lakini pia Godfrey Mteule naye pia ni hivyo hivyo, kwa hiyo wametoka pale.
Mm.
Lakini kama mimi bado sijawahi kuonekana nikifanya kazi yoyote au nikiapply au yoyote, ni kwa sababu sijakuwa na management au sina uwezo wa kuchukua fedha na kwenda studio na kurekodi ila sina.
Mm. Mm. Uwezo. Yes.
Kwa natumia muda sana kile nilicho nacho kuwapatia wengine, ila Mungu akitaka atafanya.
Mhm. Asante. Tofauti na hayo yote ambayo uliongea hapo, tumesikia kwamba kwenye mziki ule ambao ulimtoa Godfrey akaenda mbali huko, sasa hivi hatupo naye hapa nyumbani kwetu. Imesemekana kwamba na wewe pia umehusika mle ndani kugusa wimbo ule, lakini cha kushangaza kitu ambacho watu wengi wanaongea ni tofauti sana na jinsi ambavyo ipo yani. Hii kitu unaweza ukatuambiaje kwa? Je, kweli umehusika kwenye ule wimbo kuandika na kupanga kila kitu mle ndani kama mwalimu?
So naweza nikazungumzia kwamba
Mm.
kwa kitu hicho sijui kama naweza nikaongea nini,
Ndio.
lakini naweza nikasema kwamba nimefurahi kwa sababu wimbo umefanya vizuri na umempeleka sehemu nzuri.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba nafurahi.
Mhm.
Yeah.
Kwa nini ulijificha sana kwa yani muda wote huu, yani ukutaka kuja kujionyesha kwamba na mimi pia nimechangiza kitu kwenye hicho kitu ambacho alikifanya Godfrey?
So haina haja na wala haina muhimu, kwa sababu chui hawezi akashindana na simba.
Mhm. Yeah. Na maana gani?
Namaanisha kwamba siku zote mtu uliyekuwa naye chini akaenda mahali pa juu, haina faida kumwongelea kwamba nilisaidia hichi na hichi, haileti tija.
Mm. Ndio. Yeah.
Yeah, haileti tija na wala haina maana yoyote ile kwa jamii.
Ah. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba ile nafasi ambayo Godfrey alishakuwepo pale haina maana wewe tena kumwongelea, ya kwake ni ya kwake tena.
Haina maana mimi kumwongelea kwamba oh, sijui nimefanya hivi, wimbo ule ulifanya hivi, nisaidie chochote, nisaidie chochote.
Mm. Mm.
Nisaidie chochote.
Asante, asante sana. Pia twende kwa John. John kuna interview yake moja hivi nilifuatilia, aliongea maneno mengi sana. Na pia alisema ya kwamba mle ndani akasema kwamba mimi nimefundishiwa na jamaa fulani hivi mmoja mmoja hivi, sio mfupi sio mrefu sana, na pia huyo jamaa sio yeye tu ndo ambaye alinifundisha zaidi sana. Mimi nikasema labda atakuwa na walimu wawili labda, sio huyo ambaye mimi namjua. Na pia sijui kama utakuwa umeshaifuata hii interview ambayo anaongelea maneno kama haya.
So mara nyingi naweza nikaongea kwamba mimi sio mwepesi wa kufuatilia sana interview.
Ndio.
Maana mara nyingi nikiingia online nakuwa na focus na mambo yangu.
Mhm.
Yeah, nakuwa na focus na mambo yangu.
Mm. Asante.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi mwalimu wa John ambaye nimemfundisha kuimba, naweza nikasema kwamba nimemuonesha njia nyingi katika swala zima la muziki, na ametoka kwenye shule yangu ambayo inaitwa VSTS, ambayo inamaanisha Voice Singing Techniques School.
Ndio. Mhm. Mm. Asante sana.
Kwa hiyo huko ndo ametoka, na naweza nikasema kama ana mwalimu mwingine mimi hawezi kanipa shida yoyote, maana mwanafunzi anaweza akawa anasoma college, lakini nyumbani pia akawa ana mtu pia anayemtrain.
Oho. Mhm. Ndio. Anamchochea kwa chini chini.
Maana yake haimaanishi kwamba siku zote atakaa tu kwa kusikia vya kwangu, lakini pia kuna watu wengine wana maarifa zaidi yangu na zaidi, kwa hiyo wanaweza katafuta wakamuongezea pia, sio makosa.
Mhm. Asante. Aha.
Yeah.
Hivi niulize jambo moja ili watu kule ambao wanakuona wakuelewe zaidi. Hivi kwa nini ukaficha hiyo shule ikawa ya siri?
So kitu cha kwanza, sio mimi niliyetaka kuifanya shule hiyo iwe asili, bali ni maono yangu mimi ndio yametaka hiyo shule iwe asili.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo Naweza nikasema kwamba maono huwa yanampa mtu aanze namna gani na amalize namna gani. Kwa hakuna mtu ambaye anataka kitu chake kiwe cha siri. Maana hata wewe ukataka TV yako tu iwe inapanda online bila jina.
Ndio.
Unataka iwe inapanda nini? Na jina, ili mtu kupata utambulisho.
Jina. Sawa.
Lakini pia unataka naonekane ili mtu ajue kwamba huyu ndo host wa TV fulani.
Aha, asante sana.
Sasa inatokana na vile jinsi unavyoona kile kitu chako kinatakiwa kiwe namna gani. Kwa hiyo na mimi sio mimi niliyetaka, lakini ni maono ndio yalitaka iwe hivyo. Yeah.
Okay, asante. Twende kumaliza kipindi chetu ambacho tupo na mwalimu ambaye aliwafundisha wasanii wengi, na sio hao tu ambao mimi nilikutajia, ni wengi sana. Wakina T Melody wote wamejaana humo humo. Wote kumbe wametokea kwenye hiyo hiyo shule ya siri ambayo mwalimu tunaiongelea hapa. Huyu ndo msimamizi wa hiyo shule, na pia vile vile bila kusahau ya kwamba yeye ndo chanzo, yeye ndo mwanzilishi wa shule hiyo. Usiseme kwamba oh, mbona mwalimu hatujawahi kuona kazi zake, ashaongea kila kitu. Unaona bana, labda tuende kumaliza kipindi chetu na swali hili la mwisho ni kwamba vijana wengi sasa hivi hawajishughulishi sana na mambo ya Mungu. Hii kitu inatokana na nini?
So kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba wakati ukifika watajishughulisha. Na wakati usipofika hawatajishughulisha. Lakini watu walioitwa na Mungu na kutengwa na Mungu kwa ajili ya kuwafikishia hao vijana ujumbe wataendelea kupiga kelele.
Ndio.
Lakini tunatakiwa kumbuka kwamba dunia hii ina mwisho. Licha kwamba tumeshasikia sana tunazungumza dunia ina mwisho, Yesu anakuja, lakini dunia ina mwisho. Na tunajua mwisho wake ni nini. Biblia inasema kwamba zama ninakuja na ujira mkononi na kumlipa kila mtu sawa sawa na kile alichokifanya. Kwa hiyo asipojishughulisha atalipwa na kila anachojishughulisha nacho.
Asante sana. Labda kijana wangu ambaye anaendelea kunifuatilia, kama ni baba, kama ni mama, kama ni kijana kabisa wa miaka kama ya kwangu hapa. Hilo neno pia na mimi limenigusa sana, limenigusa kiukweli. Limenigusa. Jamani, tuanze enda kanisani. Tuanze kwenda makanisani, tujue neno la Mungu linasema nini. Na labda unaweza kuwa na shauri ipi ya kuwashauri watu ambao wanakufuatilia kwenye TWM, na pia wale ambao wataanza kuanzia leo hivi kukufuatilia mambo yako wewe unayofanya, na wale ambao watatamani pia kuja kujiunga na wewe wanaweza wakakupata vipi?
So nitatoa namba yangu ya simu ambayo inapatikana kwa wepesi, lakini pia niseme kwamba ninashukuru kwa sababu nimepata nafasi ya kuweza kupanda live.
Asante.
Huenda watu walikuwa na maswali mengi, huyo Heri ndo nani, ndo nani? So, ndo mimi huyo hapa. Mimi ni mdogo sana, sijajua vingi, lakini pia lingine ni kuwaomba wale wenzangu ambao wameshaendelea kwenye game, ambaye ni kina Chumbo Israeli, kina Jedems ambao kwenye Surprise Music, wale wa Surprise Music, wa Miracle Gospel, Febi, Ivete, Naomi, waimbaji wote, kina Godfrey, wa Team Melody, yani wale wote ambao tayari unajua ni watu ambao wameshatutangulia katika muziki, licha kwamba labda kati yao kuna wale ambao tunawapa maarifa, lakini kuna watu wameshatutangulia kwenye muziki na wanafanya.
Ndio. Yeah. Kina Mr. Judge. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtushike mkono sisi ambao ni underground bado tunaanza, tushike mkono na kutuinua ili tufike hapo ambako nao walipo. Itakuwa imependeza sana.
Thank you. Thank you. Asante sana ebane, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho. Kumbuka ya kwamba neno la Mungu ni la maana sana kulifuatilia, na pia tuwe mmojawapo wa kuwa tunaswali sana, tuwe tunaswali, na sio hili tu, tutakuwa naye na mambo mengi sana, mafundisho mengi sana. Ndo tunaanza hivi, tunaanza. Umesikia mwenyewe amesema kwamba atakuja kutuambia historia yake ya life yake hapo nyuma, amekataa kutuambia hapa leo. Sasa Kama we ni mpenzi wa TWM, cha kwanza utakachofanya, na ukimpenda mwalimu hapa, ukipenda mafundisho yake, kuwa mojawapo wa familia. Na ili uwe mojawapo wa familia hii, subscribe hapo ili uweze kupata elimu zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutufuatilia mwanzo mwisho, na hii hapa ni TWM ukiwa nami Ronny Nyombinyo aka Katu Dede, chupa la baridi, chupa la kushanta. Asante.